Crazy Rocket now available on PMBet.
Gentleman bwana Chibaba ndio huyo hapo amebeba kipochi cha Chimama na Chimama ndio huyo anashuka kwenye gari sasa hivi. Jamani, as you see wamependeza kiukweli kabisa, wamependeza kabisa, yani wanawaka unyama mwingi, wamependeza sana kwenye siku hii ya leo ya Barnaba pamoja na Raya. Huu ni siku wa ndoa yao baada ya kufunga pingu za maisha jana, na leo bwana tunaona kwenye sherehe. Hata watu wanajiuliza bwana, inakuwaje kuwaje, harusi lini hapa?
Kuja kuonyesha umoja
Tutegemee ndoa siku sio nyingi, unajua eh?
kati ya tukio kubwa kwake pia na mambo mengine yanazidi kwenda vizuri kabisa.
Tukiona mapenzi yanazidi kuwa mazuri.
Ye unaweza kuona hapo ni kwa namna gani walivyowaka, walivyopendeza.
Chibaba pembeni hapo ya Chimama jamani.
Taratibu basi, ngoja kwanza.
Jamani, taratibu taratibu msije.
Taratibu.
You look beautiful by the way. And ili gauni la njano limekupendeza.
Asante sana.
Brother Whozu.
Bwana.
Poa.
Mambo.
Fresh.
Uko poa?
Suti imekaa kwenyewe.
Nyama.
Baadaye tukiangalia uwekundu na njano kama imekuja kipinzani hivi Simba na Yanga.
Kwa sababu yeye waga ni Simba, mimi ni Yanga.
Sawa, tumekuja katika shughuli ya Barnaba pamoja na Raya. Of course leo anasherehekea swala.
Hizi ziwekeni hapa hivi.
Tukiona asante, asante. Sasa sisi tunaulizia huku.
Tamtu. Sawa.
Na kwa sababu ni shughuli ya ndoa and of course katika mahusiano inaleta inspiration kwenu, pengine tutegemee kuona kama hili linalofanyika, tuone Barnaba na Raya wao wanakuja kama wageni waalikwa kwenye shughuli yenu.
Umemuuliza nani kaka?
Anaanza na Madam Wema.
Simama wasaidie kujibu.
Ndoa ni jambo la heri na ni kitu ambacho kila mahusiano yanakuwa yanapenda yafike. Kwa hiyo inshallah kama itakuwa basi tuombe Mwenyezi Mungu, au sio Chibaba?
Na kwa upande wako Whozu?
Kwa upande wangu mimi ninamuoa. Yeye kama ana wasiwasi aendelee kuwa na wasiwasi. Mimi kumuoa ni lazima.
Kabisa.
Ni mwanamke wangu, ni mpenzi wangu, nampenda kama nyinyi mnavyojipenda.
Sawa sawa. Convince mwanaume sometimes inakuwa ngumu sana, lakini Madam Wema kwako kama imekuwa kidogo unayaweza ya mambo. Nimemshinda Nandy kumfanya Billnass avae vile vazi ambavyo alivaa Whozu, lakini wewe iliwezekana.
Si mapenzi jamani, mapenzi ya. Kwa hiyo inategemea mtu anakuwa yuko tayari kwako kiasi gani. Kwangu mimi mpenzi wangu yuko tayari kivyovyote vile. So yeah, hivyo.
Tunajua kwamba umehudhuria harusi nyingi sana mpaka sasa hivi, Whozu pamoja na Whozu, ndo ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako baada ya kuona unahudhuria harusi nyingi sana?
Harusi yangu. Kinanijia harusi yangu, mimi natamani na mimi nivae shela, nivae hivyo.
Kati ya hivi viwili, kati ya mtoto pamoja na harusi, kipi ambacho unatamani kiwe cha kwanza?
Bora mnamuuliza yeye.
Sawa, Mandingo, hongera bwana ndugu yangu.
Kati ya mtoto na harusi, nimekuwa nikitamani sana mtoto. Lakini yoyote chochote kitakachokuja, either aje mtoto kwanza, ije harusi kwanza, it's okay. Yeah. Lakini as long as hivyo vitu vyote vitakavyokuja, niwe tu niko na huyu. Yeah.
Hongera kwa gari na tunaona ulivyoipata ulifurahi kweli kweli. So tunataka tufahamu nguvu ya Chibaba pale kwenye gari pia ipo kwa namna moja ama nyingine.
Ni mpenzi wangu, tunashauriana vitu vingi sana. Kwa hiyo of course, yani sisi tunashirikiana.
Wewe niwaelekeze, lete mic hapa.
Sisi tunashirikiana.
Ukiwa kwenye mapenzi, either mimi au mpenzi wangu, mimi nikinunua gari haimaanishi kwamba ni lazima mpenzi wangu achangie, sijui anipe hela, hapana. Kwa hiyo na yeye hivyo hivyo kwa upande wake. Anafanya kazi, anapata endorsements, ana nanili zake, nasimama na binti. Kwa hiyo ana source ya income ya kutosha kwa upande wake. Ameamua kujizawadia, aliamua mwaka huu Lazima atanunua gari ile na ni gari yake pendwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimempongeza na nilikuwa surprise baada ya yeye kuniambia kwamba ndoto yake ni kupata gari kama ile. Kwa hiyo alini surprise mimi, anataka kunifanyia surprise, kwa akani surprise. Kwa hiyo nimempongeza. Itafika kipindi na mimi nitamnunulia gari mimi kama mimi sasa. Achana na ile ambaye amejinunulia yeye mwenyewe. Kwa mimi mwenyewe I'm so proud kwake yeye, amefanya kitu kikubwa, Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia. Kama na ndoto ya gari nyingine anaweza kanunua pia gari nyingine. Ya, na mimi ndoto yangu mimi ya mwakani, Mwenyezi Mungu anisaidie, mimi na mpenzi wangu Chimama tujalie mtoto. Anapenda, anawish sana kupata mtoto wa kiume, na nikamwambia Mwenyezi Mungu huyu hakuna sala ndogo kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hata nyinyi mnaotuhoji, hichi kipande ndo mkikate mpelekee watu wasaidie kutuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba sana tupate mtoto na mtoto wetu awe wa kiume inshallah, awe kaka yake Lola.
Hata akitokea wa kike pia it's not.
Ila mamangu napenda sana wa kiume.
Na ndio sasa, lakini beggars cannot be choosers, eh? Kwa hiyo akija wa kiume wa kike it's okay.
Ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu. Ya, ni ndoto yangu ya mwakani. Ya.
Kuna kipindi ilipita challenge hivi ya wasanii wa kiume wanachukua wapenzi wao wanaingiza studio, wanatia sound za kike mla katika ngoma zao. Wewe unafanya lini challenge ya Madam Wema?
Hiyo challenge sijawahi kuiona.
Unaona Jux alifanya hiyo?
Sasa hiyo sio ya challenge. Mimi sikuiona kama, sikujua kama ni challenge.
Ndio hivyo.
Hata sikujua kwa nini sikufanya, sikujua.
Haikupendezi.
Sio kunipendeza, sikujua kama ni challenge. Wewe ulijua ni challenge? Mama.
Mimi sikujua.
Yaani hatukujua kama ni challenge. Na sio kila challenge inayotokea lazima ufanye, hapana. Kuna challenge nyingine inabidi usikupite.
Okay, sawa sawa bwana. Wema, tumeona TikTok kuna ili la mwisho.
Maswali basi yawe mafupi mtu Okay.
Tumeona TikTok kuna mmoja kati ya mtu ambaye ametengeneza ile challenge ya mtu kuwa na mimba and then niliona umeiposti. How do you feel kuona mtu anaposti kitu kama kile?
Kwanza it made me feel very emotional. Nilimtumia Chibaba nikamwambia hichi kitu kimenifanya mpaka nimelia. Akaniambia don't worry mami, it's okay. Ni kitu ambacho ni watu wanakuombea, kwa hiyo kama wanakuombea basi ni kitu kiko positive, so tukichukulia kama positive. So mimi kwangu mimi watu walikuwa wananiuliza sana maswali kwa sababu sio watu wengi wanakuwa wananiona mara kwa mara. Wengine wakiona vile wanaona kweli ni kweli ni mjamzito. Kwa hiyo maswali yalikuwa ni mengi, hongera pia zilikuwa nyingi. So I had to post something ili kuambia mashabiki zangu na watu ambao wananipenda kwamba sio kile ambacho nakifikiria, lakini though nitatamani sana. So
Kuna kipindi Chibaba alikuwa anasema una mimba, alafu ikawa imepotea potea, watu wakajiuliza ile ilikuwa ni kiki ama nini?
mimi ni nadhani waga ni shida yangu hiyo, nadhani dunia nzima inajua kwamba I have tatizo la kizazi. Kwa waga nikiconceive most of the time na sifiki miezi miwili mitatu na miscarriage. Kwa hiyo ilitokea bahati mbaya.
Usijali mpenzi wangu kwa uwezo wa Mungu.
Pole, Mungu atasaidia tutapata wa kwetu. Jamani, mahaba hayo mmeona?
Yaani kama yangu.
Maswali yameisha jamani.
Umepaka shadow? Umepaka shadow ndugu yangu?
Haya, itakutana ya mpenzi wangu.